Asubuhi ya leo nataka nizungumze kitu kinaitwa uamsho wa maombi. Uamsho wa maombi. Mimi nafahamu kwamba tunaomba sana, lakini nataka niseme kwamba naona kuna mzigo fulani kwamba tunataka kuwe na uamsho ndani yako wa maombi, maombi yasiyokatika. Lakini sio maombi tu, maombi yanayopokea majibu. Haleluya. Na hii itawezekana tu wakati kuna uamsho ndani wa maombi. Hebu fungua Biblia yako pamoja na mimi katika Kutoka 33 mstari wa 7 mpaka 18. Mwenye mic anaweza kusoma pamoja na mimi.
Kutoka 33 mstari wa 7 hadi 18, Biblia inasema, basi desturi ya Musa ilikuwa kuitoa ile hema na kuikita nje ya marago, mbali na hayo marago, akaiita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa katika neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake, akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka, ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema, watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Mstari wa 11. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Mstari wa 14. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Amen. Huu mlango wa 33 ambao tunasoma habari zake ni matokeo ya mlango wa 32 wa kitabu hiki cha Kutoka. Katika mlango wa 32 ukifungua kusoma, nisome tu mstari wa mwanzo kabisa katika mstari wa 32. Anasema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Mstari wa pili, Haruni akawaambia, zivunjeni pete na dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akapokea mikononi mwao, akatengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako Israeli iliyokutoa nchi ya Misri. Mstari wa 5. Naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu ya Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakacheza na kula, wakaondoka wacheze. Habari hii ni habari ya kusikitisha sana. Mungu tunafahamu Mungu aliwaokoa wana wa Israeli kutoka mikono ya Farao, ambapo walikuwa wameteswa kwa miaka 430. Akawapitisha katika bahari ya Shamu. Wakaona jinsi Mungu alivyokuwa anapasua bahari, na wao wakapita katika bahari nchi kavu bila kudhurika. Lakini zaidi ya hayo, walipokuwa kule, walipovuka, waliona Mungu anawapigania juu ya maadui zao. Wiki nyingine tulisoma hapa jinsi alivyopigana nao dhidi ya Waamaleki, na waliuona mkono wa Mungu. Sasa katika habari hii, Musa akachukuliwa na Mungu kwenda huko juu kwa siku 40 usiku kucha, akiwa yuko mbele za Bwana. Na huko ndiko alikopewa amri za kumcha Mungu. Lakini hawa wana wa Israeli walikuwa wamefundishwa amri ya kwanza kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi peke yangu. Kwa hiyo Mungu huwa hachanganyiki na mtu. Mungu hana shirika na mtu. Mungu ni Mungu. Hajawahi kushiriki na miungu. Hajawahi kushiriki na vitu vyovyote vilivyotengenezwa. Hajawahi kushiriki na sanamu za namna yote, kwa sababu Mungu peke yake ambaye ni Roho ndio peke yake ambaye anastahili kuabudiwa, Mungu peke yake. Biblia inaniambia, kwa hiyo ilikuwa ndio amri ambayo wana wa Israeli walipewa pale Sinai, kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Kwa hiyo walipofika mahali kwa ujinga tu, na hivyo ndivyo ambavyo huwa inatokea kwetu. Tunafika mahali tu, ulikuwa unaendelea katika wokovu, ulikuwa unamjua Yesu, ulikuwa unafahamu yale yote, sijui katamaa, mimi sielewi, sijui kitu gani kinaingia ghafla, unasahau yale yote mema ambayo Mungu amefanya katika maisha yako. Inawezekana umeokoka muda mrefu, lakini nafika mahali unakwazwa ghafla, unaona furaha ya wokovu haipo ndani yako. Kitu gani kimetokea? Ndivyo ilivyotokea kwa watu hawa. Hawa watu walikuwa watu wazuri tu. Mungu alipowaambia, je, mtafuata amri? Wakasema tutafuata. Wakasema tutafuata Musa. Akauliza tena, je, mtafuata amri hizi? Wakasema tutafuata. Lakini ghafla tu Musa hayupo kwa siku chache tu. Tupo pamoja. Na walielewa kwamba ameenda mlimani. Tunasoma katika mlango wa 32, wakasema Musa, tunaomba ututengene. Musa hatuelewi lililompata. Tupo pamoja. Kwa hiyo hawa ni Wakristo ambao wanaangalia vitu vya Mungu, lakini hawana Mungu wao wenyewe binafsi. Wana Mungu labda wa mchungaji, wana Mungu labda wa mtumishi, wana Mungu ambaye wanaona matendo yake, lakini wao wenyewe hawajamjua Mungu huyu ni nani. Kwa hiyo ghafla tu, kwa hiyo unashangaa mtu ameokoka, kesho unaona yani ameokoka, ametubu, unaona mtu ameponywa, mtu amefunguliwa, mtu ameona mkono wa Mungu, mtu amesamehewa katika dhambi, mtu amesamehewa katika uovu. Ghafla anasema sawa, ni kweli tuliona mkono wa Mungu, ni kweli tulisikia sauti ya Mungu, lakini tunataka Mungu mwingine. Hiyo ndio hali ya mimi niliposoma mstari nilishangaa. Kwa hiyo watu huwa wanasahau upesi. Hebu sema watu huwa wanasahau upesi. Watu wana tabia kufanya nini? Ya kusahau yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yao. Nikueleze, kama unataka kumwabudu Mungu na kumpenda, huna matakwa yako. Hebu sema sina matakwa yangu. Sema sina matakwa yangu. Haleluya. Huna matakwa, huna jambo la kujiamulia. Haleluya. Utajiamuliaje hata kauzima uliko nako ni Mungu amekupa.
Sijui una kanyumba Mungu amekupa. Sijui una kagari Mungu amekupa. Vyote ulivyo navyo. Sijui una watoto, vyote ni Mungu amekupa. Lakini kuna tabia ya kujisahau. Hebu sema kujisahau. Mwanadamu ana tabia ya kujisahau. Anapokea uzuri wa Mungu, anapokea wema wa Mungu, lakini anajisahau. Hawa wakajisahau. Wakaongozwa na mdogo wake Musa. Yule Musa, yule Haruni ambaye alifanya nini? Ndiye alikuwa anafanya miujiza kule Misri, naye amesahau. Tuko pamoja. Nataka kujisahau au kujiachia na kusahau haraka. Haijalishi wewe ni nani ndani ya nyumba ya Mungu. Haleluya. Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu, lakini usipoangalia, hebu sema usipoangalia, unajisahau. Kwa hiyo akasema okay. Unajua kwa nini ilikuwa rahisi kutengeneza huyu ndama? Ilikuwa rahisi kwa sababu kule Misri ndama walikuwepo, ni ndama walikuwa wanaabudiwa. Na yeye akatengeneza vile vile picha aliona akarudisha huko Misri. Kuna tabia nyingi za kupenda kurudi huko tulikotoka. Mambo tuliyoyakataa huwa ni rahisi sana kuyarudia. Haleluya. Kwa hiyo akatengeneza. Akasema haya wanawake, leteni nini? Kwa mama hapa mna hereni sawa? Chukueni hereni. Akachukua, akachukua, akachukua. Lilikuwa lundo. Hebu niambie, mpaka ndama wa kuabudiwa alikuwa sijui zilikuwa wanawake walileta vitu vikubwa sana. Hereni zililetwa zote. Akapiga kwenye moto, ndama akatokea. Tuko pamoja. Ndipo wakaanza kuabudu na kusema kwamba wewe ndiye Mungu ulifanya nini? Ulitutoa katika Misri. Ni kweli. Ungekuwa Mungu ungefanyaje? Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye wivu. Nataka niseme hapa, kama umeokoka, amua kuokoka. Usiwe hivi, tuna pamoja. Sawa? Kama umeamua kumtumikia Mungu, amua kufanya nini? Kama umeamua kumwishia Mungu, amua kufanya nini? Utakiri kama Yoshua alivyosema, mimi na nyumba yangu tutafanya nini? Tutamtumikia Bwana. Haleluya. Tunaposema kuokoka, tunafanya maamuzi sahihi. Tunafanya maamuzi kamili. Haleluya. Tunaujua ulimwengu. Nani asiyejua ulimwengu hapa? Ulivyotutumikisha. Tunajua ulimwengu na tabia zake, tunafahamu. Sisi sio wageni, tunafahamu. Kwa hiyo Yesu anapotuokoa, anapenda kututoa huko ili tumuishie Mungu peke yake na tumtumikie Mungu peke yake. Kwa hiyo hatutakuwa na muda mwingi wa kusoma habari ya mlango wa 34. Lakini mlango wa 32 huu unaeleza kwamba Mungu alichukizwa na ile ibada. Umesikia walivyokuwa wanacheza? Walisema wakala, wakanywa, wakacheza. Unafikiri waliishia wapi? Na vipombe walikunywa. Walipokunywa pombe walifanya nini? Walifanya nini? Walifanya nini? Kwa sababu uasi uliingia na Haruni yule kuhani mkuu amesimama pale na waangalia watu wanafanya vitu vya namna hii. Huwa watu wakicheza wakifurahi na wanaabudu mapepo huwa wanafanyaje? Wanafanyaje? Niambieni. Wakacheza, alafu wakafanya nini? Wakanywa, alafu wakafanya nini? Wakala. Wakamalizia na mambo gani? Mambo ya kimwili kabisa. Tupo pamoja. Biblia haijaeleza, lakini ndivyo ilivyokuwa. Mungu akachukia. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu ni nini? Ni Mungu mwenye wivu. Anachukia dhambi, lakini zaidi anachukia uasi. Uasi unaleta dhambi. Kitu kilichotokea hapa, walimuondoa Mungu wakaweka Mungu mwingine ambaye akapata nafasi kuliko Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliyewaokoa. Mungu ni Mungu mwenye, hebu sema Mungu ni mwenye wivu. Nisikudanganye. Mungu ni mwenye wivu sana. Haleluya. Anakutaka wewe wote wote. Hebu sema ananitaka mimi wote wote. Anakutaka wewe wote wote. Hataki kukuachia kwa sababu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo akikuokoa anakufuatilia. Lakini hawa watu Mungu alichukia. Ukisoma mlango wa 34 aliwapa adhabu.
Akawaita Walawi, akawaambia wale wote ambao walifanya makosa haya wauawe. Walawi ambao ni ndugu zao walienda kuwapiga panga hawa waasi. Na Mungu katika mstari wa 9:14, 32 9:14 unasema hivi, 9:14, na Bwana 9 pale 9 ule 32:9 anasema hivi, tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwa juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini wa Misri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ughairi uovu huu ulio juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu kwa mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote niliyonena nitakupa kizazi chenu, nao watarithi milele. Na Bwana akaghairi uovu ule aliposema ya kwamba atawatendea watu wake. Mstari wa 32 unasema hivi, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi zao, na kwamba sivyo, unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Kwa hiyo haya maombi ya Musa ambayo tumesoma kwa ufupi hapa ni maombi ya kuombea watu, ya kuwaombea wengine kwa nguvu ya ajabu. Na ndio katika yamekuwa recorded katika Biblia. Hakuna maombi tunaposema tunamwombea mtu jinsi ambavyo Musa alisimama na wale watu wakosefu walioabudu ndama, akasimama badala yao akawaombea mbele za Mungu. Maombi ya Musa yalikuwa katika point mbili. Point ya kwanza yalimkumbusha Mungu juu ya kazi kubwa aliyofanya. Unasikia? Point ya kwanza, Musa alimkumbusha Mungu kwamba kumbuka, umefanya kazi kubwa ya kuwaokoa, umefanya kazi ya kuwafungua kutoka nguvu za Farao, umefanya miujiza mikubwa kuwapitisha, na kila mtu dunia nzima imejua kwamba wewe ni Mungu unayepigana kwa ajili ya watu hawa, unawapenda sana. Kwa hiyo watu watakushangaa Mungu. Unasikia anavyomwambia Mungu? Anasema watu watafanya nini? Watakushangaa. Wale watu ambao umewaokoa kwa nguvu kubwa, wale watu ambao umewaponya kwa nguvu kubwa, sasa umewaua huko jangwani, watu watakucheka Mungu. Akasema Mungu nakusihi usifanye hivyo, gaidi e Bwana. Lakini pointi ya pili ya maombi ya Musa alisema hivi, Mungu kumbuka. Katika mlango wa 12 wa kitabu cha Mwanzo, Mungu alisema kwamba akafanya agano na Abrahamu, akasema na wazao wake wote watabarikiwa. Sasa hili agano lilikuwa linavunjwa. Akasema Mungu kumbuka maneno uliyozungumza katika Mwanzo 12 kwamba watu wako utakuwa una ahadi nao. Wewe ni Mungu wa Abraham, wewe ni Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Ukifanya hivyo utakuwa hujafanya halali, utakuwa umekosea agano lako. Kwa hiyo Mungu nakusihi usifanye hivyo. Maombi haya yalikuwa katika pointi hizo mbili. Mungu, Biblia inasema kwamba akasikia, akaghairi, akawasamehe watu wa Israeli. Na zaidi tumesoma mstari wa 32, akasema hivi, akasema Mungu usifanye hivyo. Na fahamu mimi Musa kwamba nimeandikwa, tu pamoja, nimeandikwa jina langu katika nini? Kitabu cha nini? Nimeandikwa kitabu cha uzima. Sisi sote tunapookoka tuna majina yetu yanaandikwa kitabu cha uzima. Akasema kama hivyo basi, kwa sababu jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima, kama huwezi kuwasamehe watu hao, mimi mwenyewe naomba ufanye nini?
Ufute jina langu katika kitabu cha uzima, ili watu hawa wasamehewe, nisimame badala yangu. Unaona mzigo wa mwombezi, tupo pamoja. Yeye anasimama badala ya mtu, anaanza kuomba, anaanza kuomba anapoliangalia tatizo. Ndio maana hali hii ikifika, kuna ni mzigo wa hali ya juu, sio maombi ya juu juu ambayo huwa tunaomba mara nyingi. Tunasema mbariki, tunasema hebu muombe mtu fulani, Mungu tunaomba umsaidie, umsaidie yule mtu anapitia katika shida. Naamini mtu huyu ambaye anaomba, aliomba akasema kwamba Mungu, ikibidi mimi mwenyewe ufanye nini? Ufute jina langu katika kitabu chako cha uzima kwa ajili ya watu hawa. Mungu akasema sitafanya hivyo, kwa sababu kila mtu anawajibika na kosa lake. Sasa baada ya haya yaliyotokea, ndipo Mungu Musa anaanza kuchukua kuleta uamsho wa maombi. Tupo pamoja. Anaanza ule mstari wa 7 katika mlango wa 37. Hebu soma pale 33:7.
Kutoka 33:7. Basi desturi ya Musa ilikuwa kuitoa ile hema na kuikita nje ya marago, mbali na hayo marago, akaiita hema ya kukutania. Hata kila mtu.
Inatosha. Kwa hiyo baada ya hayo, tupo pamoja. Mwanzoni Musa alikuwa anakaga nyumbani kwake, lakini baada ya hayo Musa akasema no, hapa panatakiwa maombi ya kila siku yasiyokoma. Haleluya. Kwa hiyo Waisraeli walikuwa wanajenga mahema pembeni, wanajenga mahema, kila watu wanazunguka wanazunguka, lakini nje ya malago, nje ya kituo chao, Musa akajenga hema. Hebu sema hema, tupo pamoja. Inaitwa hema ya kufanya nini? Haleluya. Akajenga hema ya kufanya nini? Asubuhi ya leo unapoendelea kujifunza somo hili, nataka ujenge hema nyumbani kwako linaloitwa hema la kukutania. Tunaishi wakati ambapo bila maombi yenye nguvu, bila kujenga hii hema, hata kuishi wokovu itakuwa ngumu. Mambo mengi yanatukabili, mambo mengi yanakabili ndugu zetu, mambo mengi yanakabili huduma, mambo mengi yanakabili kanisa. Panataka hema ya kukutanikia, mahali pa kukutana na Mungu. Musa akajenga hema, anasema kwamba akaliweka lile hema, linaitwa hema la kukutanikia. Lilikuwa ni hema ambalo Mungu alikutana na watu wake. Hebu ambia, nataka kujenga hema nyumbani kwangu, nitajenga hema nyumbani kwangu. Hapa ndipo Mungu alipenda kuzungumza na Musa, na akisha kuzungumza na Musa, Musa anaenda kuambia yale ambayo Mungu amesema. Na tumeambiwa wakati ambapo Musa alikuwa anaingia katika lile hema, anapotoka nyumbani kwake kwenye hema lake, akiingia pale, anapoingia watu wote wanasimama. Musa anapoingia, akiingia mle ndani, anapoanza kuomba, haleluya, anapoanza kuzungumza na Mungu, haleluya, anapoanza kuzungumza na Mungu, tumesoma katika ule mstari pale, ule mstari wa 11. Soma pale.
Mstari wa 11, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni.
Haleluya. Anasemaje? Naye huyu Musa, nazungumza kuhusu uamsho maombi. Maombi haya ambayo Musa alilazimika kuingia katika maombi ni matokeo kwamba hao watu usipoanza kuomba nao wanaharibikaga, wanarudi nyuma, huwa wanashindwa, huwa hawawezi kujiendesha tena, ni watu wanaorudi rudi nyuma. Nitakueleza, kama ulikuwa unashambuliwa na dhambi fulani kabla hujaokoka, shetani atakuwa anakushambulia mle mle. Tupo pamoja? Atakuwa anafanya nini? Kwa hiyo funga mlango. Haleluya. Kama ulikuwa unashambuliwa katika dhambi ile ile ambayo ilikuwa inakutesa, ambayo ilikuwa inaharibu uchumi wako, Dhambi ambayo ilikuwa unapojaribu unashindwa, unaendelea na dhambi ile. Na shetani huwa haachi, ataendelea kukukumbusha katika maeneo yale yale uliyokuwa unapitia. Kwa hiyo tunaona hapa Musa, Biblia inasema kwamba akajenga baada ya kuona watu hawa wamekosea, wameshindwa, wamefanya kushindwa, akaamua sasa nitakuwa mwombezi wa Israeli. Tuko pamoja, nitakuwa nawaombea, nitajenga hema la maombi. Naomba mtu wa hapa, mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa, jenga hema la maombi ndani ya nyumba yako. Nataka tukwambie hali sio salama kwa ajili ya familia yako, hali sio salama kwa ajili ya mume wako, hali sio salama kwa ajili ya watoto wako, hali sio salama kwa ajili ya kanisa. Hebu jenga nyumba ya maombi ambapo utasimama, utasema, utamwambia, na Mungu anapenda kuonekana kwako. Biblia inasema kwamba Musa alikuwa anaongea na Mungu kwa pamoja. Alifika mahali akajenga uhusiano na Mungu, akajenga uhusiano na Mungu, akajenga mahusiano na Mungu. Nataka nikwambie maombi ambayo huwa tunakatisha katisha, unaomba leo unaacha tena wiki mbili, unaomba tena labda kinusu nusu, na maombi hayo sehemu ya maisha yako, hayawi sehemu kama chakula cha kwako. Nani ambaye anaamka hapa bila kunywa chai? Lakini Mungu anataka alione kanisa, anataka aone washirika, anataka kuone wewe ukiwa baba, ukiwa mama, ukiwa kiongozi wa familia. Anataka uwepo katika hema la maombi, mahali ambapo utatafuta uso wa Mungu, mahali ambapo utaombea watu wake, utaombea ndugu zako, utaombea watoto wako. Unaweza kufurahia mafanikio ya watoto wako, lakini watoto wako mafanikio yao makubwa ni katika kumjua Mungu, ni katika kujua mapenzi ya Mungu, ni katika kujua ukuu wa Mungu, ni katika kujua furaha ya Mungu, ni katika kujua wokovu wa Mungu. Hayo ndio mambo makubwa ambayo unataka kuona kwa ajili ya familia yako au kwa ajili ya kanisa au kwa namna nyingine yoyote. Mungu anataka uamke umwambie Bwana, nitajenga hema la maombi. Tumeambiwa hapa Musa alikuwa anaongea na Mungu kama uso kwa uso, kama pamoja, kama nini? Kama mtu anafanya nini? Anaongea na rafiki yake. Na tumeambiwa alipokuwa anaomba Musa kurejea kwenye hema lile, Biblia inaniambia kwamba pale akiingia Musa tu, wingu lilikuwa linashuka. Haleluya! Hebu sema wingu. Lilikuwa wingu la Roho Mtakatifu. Haleluya! Lilikuwa linashuka. Haleluya! Likimwona mtu wa maombi, likimwona mtu wa maombi atakapokea katika kuomba, wingu, hebu sema wingu. Haleluya! Wingu linashuka. Wakati mwingine huwa hulioni, lakini kwa Musa lilishuka. Tunaposema wingu ni uwepo wa Mungu juu ya mtu. Haleluya! Kudhibitisha, kila mtu alikuwa anathibitisha kwamba hapa kuna kitu kinafanyika. Nataka nikwambie maombi ni njia ya mawasiliano ambayo ni kati ya mtu na Mungu, na Mungu anaposhuka anapenda kuonyesha kwamba Mungu yupo. Haleluya! Nataka niwaambie watu wanapoanza kunyenyekea na kuomba na kutafuta uso wa Mungu na kuingia katika uso wa Mungu, mpaka tunafika mahali tunaongea na Mungu, na Mungu anasikia maombi yetu. Huwa anasikia kwamba Mungu ameniambia. Amekwambieje? Alikwambia ulikuwa barabarani unakula mandazi au vitumbua, ndio Mungu akaongea na wewe? Kuna mahali ambapo nakutana, haleluya, mahali ambapo mnakutana naye ni katika hema ya maombi, na hayo maombi yanasababisha linakuwepo wingu. Linaitwa nini? Wingu lilikuwa linakuja. Kwa neno la kithiolojia inaitwa Shekina. Hebu sema Shekina. Shekina ni mahali ambapo utukufu wa Mungu unashuka. Hakuna mtu yeyote alikuwa na shaka kwamba Musa, Mungu yuko katikati yao. Haleluya. Aliongea na Mungu kama mtu anafanya nini? Anaongea na rafiki yake. Kule kwenye hema aliendelea kuwaombea wale watu. Kule kwenye hema akaona omba. Tulipokuwa tunaanza kazi hapa Mtwivila, tulianzia pale shuleni pale ng'ambo.
Tulikuwa na washirika 13. Wakawa hawaongezeki. Kuna wamama fulani waliokoka, tukaombea. Mmoja alikuwa na mapepo, tukamwombea. Tukafuatilia we. Tukafuatilia we. Tunaenda nyumbani, basi anasema karibuni, njooni kanisani, hawaji. Akajiunga bwana mmoja, anakuja kutusaidia, lakini akawa hawezi kutusaidia, hajui chochote, hata ukimfundisha afundishiki. Lakini madam alikuwa anatusaidia kuimba pambio. Tulizunguka zile nyumba zote za Mtwivila. Tena nilikuwa natembea na kina mama wale, mimi na wamama wawili, tunaenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Tulimaliza nyumba zote pale, nilikuwa nazifahamu, siku hizi zimebadilika. Tunaenda na Buganda, tunaenda nyumba nyingine, anatuelekeza hii nyumba ya fulani, tunaingia, tunaeleza habari za Yesu. Anasema, habari hizo ni nzuri, nzuri sana. Tukawa tunaenda, kuna mmoja tukamwandama, tunamwendea kila siku. Anasema na leo mmekuja. Anatusikiliza, anatupa huko. Baadaye mimi nikachoka. Nikasema siwezi kuendelea. Nikamwambia mwenzangu wakati hiyo Kingazi, nikamwambia bwana, tufanye taratibu nyingine. Mimi sirudi tena kushuhudia. Naomba Mungu ashughulike mwenyewe. Kwa hiyo siku ya Ijumaa kwa miaka miwili mifululizo tulikuwa hatulali nyumbani. Baadaye mchungaji Maketa akawa tukatunga mkono, akaja na timu yake ya watu wawili. Kwa hiyo tukawa na timu kubwa. Kila siku ya Ijumaa tuko kwenye maombi, hatulali. Yale maombi ndio tulianza kuona picha. Ili jengo halikuwepo, hata kiwanja tulikuwa hatuna. Tukaanza kuona picha. Tukaanza hata kuona ibada zinaanza kuwa hai. Tukaanza kuona watu wanaokoka. Kwa mara ya kwanza nilibatiza watu 23 pale Mwembetogwa. Lakini nataka nazungumza nini? Nasema uamsho wa maombi. Hayakuwa maombi ya siku moja wala siku mbili, tupo pamoja. Na ndicho ambacho nataka Mungu aliamshe kanisa, alirudishe mahali pake, mahali hapa liwe kanisa la maombi. Tujenge hema mahali hapa. Wababa wajenge hema mahali hapa. Haleluya. Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unafanya nini? Uko katika nini? Unatekwa na wenye nini? Na wale ambao wanateka wenye nguvu ni wale wanaoomba. Ni wale wanafanya nini? Wanaomba. Katika maombi yale Mungu alizunguka anazungumza na sisi tukiwa karibu tunamalizia kila ile siku tunapoomba, kila siku tunapomaliza maombi. Mama Kingazi alikuwa na kitabu cha rekodi, akikumbuka yale maombi nitakwambia yale yote tuliyoomba yalitimia yote. Tulianza kujenga nyumba hii kwa ajabu sana, pamoja. Haya nyumba hii mnayoiona matofali yalitoka hapa hapa. Tulikuwa watu wachache kabisa, lakini tulikijenga kanisa haka pamoja, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na sisi. Naamini kuna mahali tulijichanganya, kama sio mimi au mtu mwingine, tulifikia hali. Lakini Mungu atusaidie. Mungu akusaidie. Kama uko hapa mtu wa zamani wa siku nyingi, naomba uamke tena, umwambie nitakwenda kujenga nyumba ya maombi, nitajenga hema la maombi, nataka uwepo wako kuliko kitu kingine. After all, sasa sisi wengine tuna muda mrefu, tumebakiza kitu kimoja tu. Haleluya.
Sijui mwingine, nyingine vijana bado mnaendelea, mna mambo mengi, mnasomesha, mnafanya nini, mna vitu vingi mnafanya. Lakini sisi tuna nafasi, haleluya, kwa muda ambao Mungu ametupa, haleluya, tutajenga nyumba, tutajenga hema ya maombi, mahali ambapo Mungu anafanya kituo. Atafanya kituo kama ile Betheli ambapo malaika walikuwa wanashuka na kupanda. Nataka Mungu, namuomba Mungu, ni maombi yangu kwamba Mungu apande na kushuka katika nyumba yako. Kama alivyoona ile ngazi Yakobo, aliona wakipanda na kushuka. Maombi yale alikuwa anashusha, yanateremka, yanakwenda, yanapanda, yanashuka. Ina maana baraka za Mungu, watu hawa wanaongea, watu wanatafuta uso wa Mungu, na Mungu anarudisha baraka zake katika watu wake. Haleluya. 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 Musa akajenga hema na Mungu akaanza kulitetea taifa la Israeli. Alianza, utafikiri kwamba hakuwahi kumjua Mungu. Katika mlango wa 33 Musa anajiangalia kwa upya tena. Unasikia? Tunapoendelea kusoma pale, Musa katika ule mstari wa 12, Musa anasema hivi, akamwambia Bwana, angalia, waniambia, ndio maombi aliomba, waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayesimama pamoja nami, lakini unasema unanijua jina langu, nami nimepata neema mbele zako. Basi sasa nakuomba. Ule mstari wa 11 unaweza kupigia hata wewe mstari. Anasema basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wangu. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mstari wa 15, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usikutukue kutoka hapa. Sasa mimi nilianza kutafakari nilipokuwa nasoma hivi. Musa huyu ndiye aliyeona kijiti. Pamoja. Musa huyu ndiye alifanya nini? Musa huyu ndiye alisikia wito wa kwenda Misri. Musa huyu ndiye alifanya miujiza kwa Farao, mpaka Farao akatikisika, mpaka wachawi wa Farao wakasema kwamba hiki ni chanda cha Mungu. Musa huyu ndiye aliona Mungu akiwaokoa wana wa Israeli wakitoka katika nchi ya Misri. Haleluya. Musa huyu ndiye aliona bahari yeye mwenyewe anaweka mkono, anafanya nini? Anaweka fimbo, bahari inafanya nini? Inagawanyika. Musa huyu ndiye aliona kule jangwani wanapigana Amaleki, Mungu anawapigania mikono yake inapoinuliwa. Aliona. Je, hazijui njia za Mungu huyu? Niulizeni swali. Je, hazijui njia za Mungu huyu? Hazijui? Nataka kusema njia za Mungu hatuzijui kwa siku moja, na wala hatutazijua zote. Pamoja? Haleluya. Alipopita katika jaribu la watu kuanguka, watu wamewaambia, wametii, lakini wanaendelea kuabudu sanamu. Anashangaa, anasema kitu gani? Ndio maana alihitaji Mungu amwonyeshe njia zake, maana haelewi kwamba sasa watu wanakuwaje. Ndio maana tunahitaji maombi ili tuweze kujua siri za Mungu katika maisha yetu. Ndio maana tunahitaji uamsho wa maombi. Mama, tenga moto wa maombi. Dada, tenga moto wa maombi. Kijana, tenga moto wa maombi. Anasemaje katika mstari wa 11? Soma.
Mstari wa 11. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
Hebu soma pale katika pale 13. Soma pale.
Mstari wa 13. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako.
Anasema basi sasa nakuomba. Sasa huyu anaomba neema tena. Hakuona huko nyuma.
Nataka kusema maisha ya Kristo huwa hatutulii hapo hapo. Kila siku tunamhitaji Mungu. Haleluya. Tunahitaji Mungu ajifunue kwetu. Tunahitaji Mungu aonekane kwetu. Tunataka Mungu aonekane sasa. Jana tulimuona, inawezekana aliponya, inawezekana alifungua, inawezekana alitakasa, alifanya mambo kadha wa kadha, lakini tunamtaka Mungu sasa. Anaanza kusema ni soma tena pale.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako,
Anasema Baba, nakuomba. Yuko kwenye hema mle, tupo pamoja. Nakuomba ufanye nini? Nifanye nini? Kama nimepata neema yako. Huko nje naona utukufu wako, wingu lipo la Roho Mtakatifu. Sasa niko mbele za uso wako. Ikiwa nimepata neema mbele zako. Anasemaje?
unionyeshe njia zako, nipate kukujua.
Jambo la kwanza. Anasema unionyeshe njia zako. Haya ndiyo maombi ya mtu wa Mungu. Kuna mambo mengi hayana majibu. Binti, hakuna mambo majibu kwenye nyumba, njia zako huzielewi. Mama, huelewi njia za Bwana. Mama mwenye watoto wawili huelewi njia za Bwana. Mpaka sasa unahitaji njia za Bwana. Kama Musa unaweza kuomba maombi haya kwamba Mungu unionyeshe njia zako. Hapa kazini nionyeshe njia zako. Kwenye familia na mume wangu huyu nionyeshe njia zako. Inawezekana kuna mambo ambayo siyajui ambayo yanapita katika nyumba yangu, naomba unionyeshe njia zako. Hili ndio lilikuwa jambo la kwanza aliloomba. Tupo pamoja. Kwa hiyo hebu fungua Zaburi 25 mstari wa 4. Zaburi 25 mstari wa 4.
Zaburi 25 mstari wa 4. E Bwana, unijulishe njia zako,
Anasema, e Bwana unijulishe njia zako.
unifundishe mapito yako.
Unifundishe mapito yako. Haleluya. Mstari huu ni wa maana. Anaposema jambo alilofanya, hakusema kwamba unipe utajiri, unipe mafanikio, nifanyie hiki, nifanyie hiki, nipatie kitu hiki, nimepungukiwa hiki. Maombi yako ni nini baba? Maombi yako ni nini baba? Maombi yako ni nini mama? Nikiwauliza hapa maombi asilimia ngapi? Asilimia 90. Nikisema watu waombe hapa tu pamoja, unajua watakachosema. Nasema uongo? Nyosha mkono kama ni kweli. Mimi sihitaji kufafanua yale utakayoomba, kwa sababu yanaonekana kwa uso, umepungukiwa ni mengi mno. Haleluya. Lakini Musa akasema kwamba ufanya nini? Unionyeshe njia zako, nipate kujua namna ya kuingia na kutoka. Endelea pale. Pale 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 mbele. Endelea kusoma pale. Unijulishe njia.
Mstari wa 14. Mstari wa 13 nitaendelea. Nipate kukujua
Anasema nipate kukujua
ili nipate neema mbele zako,
ili nipate neema zako.
ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Ombi la pili, la kwanza alisema nataka nifanye nini? Nionyeshe njia zako. Lakini ombi la pili alisema nifanye nini? Nipate kukujua. Nipate pia nini? Mwambie Bwana nataka nikujue. Sijui tumeimba leo? Tumeimba. Hebu tuimbe tena. Nataka nimjue Yesu, ndani zidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili, zaidi zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Kwa hiyo la kwanza akasema nataka kufanya nini? Nizijue njia zako. La pili akasema kwamba nataka kufanya nini? Unafanya nini? Anasema nifanye nini? Ufanye nini? Hebu soma pale.
Unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Hayo ndio aliyoomba. Kapige mstari yale ndio maombi aliyoomba. Inaweza kuwa yakawa maombi yako yataleta uamsho wa kiroho ndani yako. Lakini mbele akasema hivi, hatutaondoka hapa tusipofanya nini? Usipokuwa, ni ombi la tatu. Hatuwezi kuondoka hapa uso wako usifanya nini? Tunahitaji uwepo wa Mungu kule nyumbani, kule kazini. Lakini hili litawezekana kama kuna uamsho wa maombi. Unasikia? Kwa hiyo tunaona kwamba anasema kwamba anasema siondoki hapa. Kwa hiyo akaomba presence ya Mungu kila siku, presence ya Mungu kila siku. Haya ndio maombi ya mtu anayeleta uamsho ndani ya moyo wake. Anasema nataka nisiwezi kuondoka, nahitaji utembee pamoja nami, utembee pamoja nami, utembee kazini kwangu, utembee ninaposhuhudia, utembee katika kanisa, uwepo wako nyumbani kwangu, uwepo wangu kazini kwangu, uwepo wako kila mahali, nataka uwepo. Haya ndiyo maombi ya Musa. Yako aina tatu hapo alizungumza. Tunahitaji maombi ya uamsho. Maombi ya uamsho yanaondoa ubaridi na ukavu ambao umekuandama katika nyumba yako na katika maisha yako. Mtu anayeomba maombi haya ya uamsho ndani yake anaomba toba na kutaka utakatifu katika maisha yake. Mtu anayeomba maombi haya ya uamsho ndani ya moyo wake ana kiu na njaa na uwepo wa Mungu, na anaomba Roho Mtakatifu amiliki maisha yake, ajae nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake. Tuna Wakristo wengi ambao wameokoka lakini hawahitaji, hawana njaa kabisa na neno la Mungu. Wamepoteza siku nyingi, hawana njaa na ibada, hawana furaha. Lakini maombi haya ya uamsho yanaanza kukuona kwamba unaanza kutafuta Roho Mtakatifu kama tulijifunza wiki iliyopita. Tulijifunza wiki iliyopita jinsi ambavyo kumbe kuna Ukristo wa kiwiko. Tu pamoja kujaa kiwikoni, tukaona Ukristo wa magotini, tunaona kiunoni, tukaona mambo unaogelea. Wewe unataka sehemu gani katika maisha yako? Hiyo inataka maamuzi kama ambayo alifanya Musa, akajenga hema la maombi. Maombi yanatuletea ukaribu na Mungu. Mungu anakuwa, tunaanza kumwona Mungu ni halisi katika maisha yetu. Maombi yanatusaidia tuingie katika hali ya kiroho ambayo kwa namna nyingine hatuwezi kuingia, kwa sababu mambo mengi yako katika hali ya kiroho. Kwa hiyo tunaingia kwa njia ya maombi tunapoendelea kumtafuta Mungu. Maombi yanatusaidia tuingie, tupambane na ulimwengu wa giza, nguvu za kichawi, nguvu za kipepo, nguvu za laana mbalimbali ambazo shetani anaweka, vizuizi mbalimbali ndani ya nyumba ya Mungu, vyote vinaondoka wakati ambapo kuna uamsho wa maombi ndani ya kanisa. Maombi haya yanazalisha huduma mbalimbali ndani yetu. Namba moja, ndugu yangu, usipokuwa na maombi usahau huduma. Nisikudanganye. Utakuwa mkuja huku. Kitu utakachoweza hapa ni kutoa sadaka, ndio tutachoweza. Na penyewe hata sadaka wakati mwingine kama Roho Mtakatifu asikunyunyizia inakuwa ya mbinde. Tupo pamoja? Inakuwa ya nini? Ya mbinde. Hilo ndio unaweza, lakini kama kweli unataka kwamba Mungu ameniokoa, nataka nisimame, hebu mwambie Mungu naomba ulainishe. Haleluya. Na huduma zitatokea wakati ambapo roho ya maombi iko katika kiwango kikubwa sana. Huduma ya uinjilisti, huduma ya kuwapenda watu, huduma ya kuwaombea, huduma mbalimbali, huduma mbalimbali, kwa sababu kila mmoja amepewa huduma. Lakini hii inawezekana tu wakati mtu amesimama katika maombi, anatafuta, anaomba, anaomba, Mungu anaanza kuzalisha kwa vitu, anazalisha, anazalisha, kwa sababu bila lile wingu kazi ya kiroho ni ngumu sana. Haleluya.
Kazi ya kiroho ni kazi ngumu sana. Kanisa limekuwa halina maombi, au Wakristo binafsi wa maombi kama wanayo ni machache, lakini Mungu alete uamsho wa maombi. Mkristo asiyeomba vya kutosha sio tishio kwa shetani. Tupo pamoja? Sio tishio. Shetani atakuwa anaingia nyumbani kwako, anaweza kuchukua hata kutoa nje usiku. Au unafanyishwa kazi usiku. Mtu aliyeokoka umejazwa na Roho Mtakatifu, unaenda kufanya kazi kwenye mashamba ya watu. Kwa hiyo sio tishio lolote. Unajua shetani anasemaje? Anasema, yule Mkristo kuimba anaimba, kusoma neno la Mungu anasoma kidogo, kanisani anafanya nini? Anaenda. Fungu la 10 wakati mwingine huwa anatoa. Hiyo hainitishi. Jambo moja. Lakini akiona Mkristo anayeomba, shetani huwa anatetemeka. Jambo moja. Shetani anafanya nini? Kwa sababu anajua ulimwengu wake wa kiroho unafanya nini? Unashambuliwa. Jenga madhabahu ya maombi nyumbani kwako. Mkristo asiyeomba anajaribiwa kirahisi sana. Hebu sema sana. Ni wa kusukuma kama mlevi. Tupo pamoja. Anajaribiwa kirahisi sana Mkristo asiyeomba. Kwa hiyo maombi inakuwa hedge. Tupo pamoja? Inakuwa nini? Hedge tunasema nini kwa Kiswahili? Inakuwa offense. Unakuwa ukuta mkubwa wa kukulinda na majaribu na mabaya sana ya adui. Unakuwa ukuta wa moto. Hebu sema ukuta wa moto. Kwa hiyo tunapoomba tunajenga kuta za moto nyumbani kwetu. Tunajenga kuta za moto, tunajenga kuta za moto, tunajenga kuta za moto. Kwa sababu kama huombi anajipitia tu. Tupo pamoja. Ni sawa sawa na goli lisilo na golikipa. Kwani wanashindwa kufunga goli? Rahisi. Lakini goli la mtu wa Mungu linalindwa kwa maombi. Shetani anapotaka kupiga mipira yake ya uadui inadakwa na mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Mkristo asiyeomba hawezi kuzaa matunda yoyote. Hana nguvu hata kuambia watu habari za Yesu, kwa sababu ndani yake hakuna kitu kinachomsaidia. Kwa hiyo Mungu alete roho ya maombi ndani yetu, ndani ya kanisa, ndani ya wakina baba, ndani ya kina mama, ndani ya vijana. Huduma zote hizi zitakuwa na baraka kwetu kama pana moto wa maombi mahali hapa. Tunaona Wakristo wengi wameishi maisha wamekuwa defeated. Yaani wamepigwa. Lakini ni kwa nguvu ya maombi haya mambo yanawezekana. Tunahitaji maombi kwenye huduma mbalimbali hapa kanisani. Ziko huduma nyingi. Wakati mwingine shetani wanapenda kuvuruga huduma zetu. Tunahitaji maombi wa mama na baba watakaosimama kuomba kwa ajili ya huduma za kanisa mahali hapa. Unahitaji maombi kwa ajili ya familia yako, kumwombea mume wako, mke wako na watoto wako. Hizi ni nyakati za hatari sana. Tunahitaji maombi, Mungu aweze kutusaidia kwenye familia zetu. Tunahitaji maombi kwenye huduma ya kuleta watu wengine kwa Yesu, ili wanapofika mahali hapo waweze kufunguliwa. Tunahitaji maombi, nguvu za giza zishindwe, wagonjwa wanapofika mahali hapa Mungu awafungue. Tunahitaji maombi, moto wa maombi unapokuwepo. Tunahitaji maombi ili Mungu atuongoze tufanye mambo sahihi. Ufanye mambo sahihi katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki sana.
Unaweza kuinuka wakati tuna wanaimbaji anakuja kuimba, unaweza kuinuka hapo mbele.